Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu, na wakati ukiendelea kuwa na weekend tulivu, nipende kukaribisha katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Na mifumo ya upepo inaonyesha kuwa inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria. Huko ukanda wote wa pwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Hivyo basi, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2, hususan katika maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo wakazi wa maeneo hayo hatua stahiki vyema kuchukuliwa. Na mifumo ya anga bado inaonyesha uwepo wa viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo basi, kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache, huku maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.